Imempendeza Mwenyezi Mungu. Hata kama hatukufikia lengo, lakini tumejaribu. WAWATA oye!
Ai, ai.
Wakati hesabu ya matoleo inatolewa mbele yako Baba, tunacho chakula, mahindi, mpunga, maharage na mchele. Waanze, wasiende mashineni leo. Wale wakifika, maharage yapo, mchele uliokobolewa upo. Thamani yake ya chakula hiki ni shilingi 1,630,000. Lakini tunayo matoleo mbalimbali ya shughuli za kila siku. Watoto wetu ili wakae na afya njema, hata kama tumezuiwa kutumia mafuta, wataweka kidogo. Tunawakabidhi mafuta dumu nzima la lita 20 ya aina ya alizeti ambayo yanalimwa katika eneo letu. Tunawakabidhi sukari kilo 50. Tunawakabidhi unga wa ngano mifuko 2. Tunawakabidhi sabuni za kuoga na kufua, sabuni za miche boksi zima. Tunawakabidhi mafuta ya kupaka. Tunawakabidhi dawa za miswaki na vingine ambavyo vimetolewa mchanganyiko. Thamani yake ya vitu vya leo, ukiacha vya matoleo ambayo tumeyatoa kanisani, ni shilingi 981,000. Matoleo yetu ya asubuhi ya leo ambao mama zangu umejitoa, thamani yake ni shilingi 199,600. Jumla ya matoleo yetu yote ambayo Baba tunakuomba uyabariki ni shilingi 2,970,600. Na hapa kama nilivyosema, si parokia zote 40 Baba. Iko changamoto ya usafiri, hatujakamilika. Wengine wako safarini kama wenzetu Nyamalapa walikuwa wanakuja na mazao, tunahesabu kuyapokea kwa sababu nia ilikuwa imekamilika. Lakini wengine kwa jiografia wametuomba tutakapokwenda Shanwa, badala ya kuja na mazao huku, mengine tutayachukua kule ya kuleta huku. Tunaendelea kuwaamini na niwaalike wale ambao hatujakamilisha lengo letu likamilike, kwa sababu yapo mwaka kesho. Tusipofanya leo tutawazuia tena ambao wamefanya mwaka huu, na rekodi huwa iko wazi. Tutaisema vizuri kwenye mkutano mkuu ili wote tutembee kwa pamoja, kwa sababu tumekubaliana. WAWATA oye! Sisi tuwatakie kila laheri watoto wetu kwa hiki kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Baba, tunaomba wakipokee. Asante na naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kwa nafasi tena kuwashukuru sana kina mama kwa mchango wenu ambao umeutoa kwa ajili ya shirika letu. Tunajua ni roho ya ukarimu tu ndio inatenda haya. Kutoa nini ni moyo, wala sio utajiri. Na watoto wetu hawa sio kama unahitaji mambo ya ajabu sana. Yote mnajua nayo yahitaji. Viatu kama pia kama sita ile moja, si unaweza kaileta hata huko. Mambo ya kawaida tu. Kumbe ni washukuru sana kwa moyo wa ukarimu kwa ajili ya watoto wetu, lakini kwa namna ya pekee kwa ajili ya jimbo letu. Kila mara kwenye michango yenu mko mbele sana kina mama, mko mbele sana ukilinganisha na UWAKA. Tunawashukuru sana kwa majitoleo yenu. Na kama tunavyosema, ambavyo wanasema kila mara, huu moyo lazima upandikizwe katika familia zetu kwa watoto wetu. Tuwapandikize moyo wa ukarimu kwamba wana wajibu wa kulitunza kanisa, lakini kwa namna ya pekee kutunza shirika letu hili la Bikira Maria Mama wa Huruma. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.